Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jimbo la Vwawa mkoani Songwe, Mchungaji Amoni Tuloline Mwashitete amewataka wananchi kuhakikisha wanajiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kuchagua viongozi bora kwa maendeleo yao kwenye chaguzi zijazo, akidai Chama cha Mapinduzi CCM hakina kibali cha kuongoza tena taifa la Tanzania. Mchungaji Mwashitete amesema hayo wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wa kata ya Ichenjezi ya mjini Vwawa mkoani Songwe, ambapo amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwaletea wananchi maendeleo, hivyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu lazima waungane kuichagua CHADEMA, akihusisha na hali halisi ya maisha ya wananchi kwamba yamekuwa magumu na maendeleo ya kusuasua katika nyanja mbalimbali.
Hatuna barabara, maji tunasikia redioni, maji tunasikia redioni, barabara tunasikia kwa wengine, hatuna masoko ya maana. Leo wanawinda hadi kamnada kakule wakahamishie sehemu nyingine. Yaani sisi ndio juzi juzi hapo walitaka wahamishe hospitali ya wilaya iende jimbo la Mbozi. Waliposikia tumenyaka hiyo taarifa wakaanza kupata shida. Tukamuuliza mbunge, hivi kazi yako kule bungeni huwa ni kuishangilia serikali tu? Kwa nini huwatetei watu wako? Mwajiri wa mbunge, mwajiri wa diwani, mwajiri wa rais ni wananchi anakotokea. Lakini sisi tuna mkosi, jimbo hili tuna mkosi kwa muda mrefu. Wote wanaopitaga kwenye jimbo hili hatujawahi kupata mbunge anayewajali wananchi. Tubadilike, tuchukue hatua. Pengine na sisi Mungu anataka tufanye jambo ili hawa watu watuelewe vizuri. Alafu tunasema Chama cha Mapinduzi kinatusaidia. Alafu wengine wamepanga yale maduka ni wa Chama cha Mapinduzi, lakini bado wanasema mama anaupiga mwingi. Yaani unaliwa bado wanaupiga mwingi. Unaliwa mwenyewe. Maana vibanda vile waliweka wakurugenzi, waliweka viongozi mbalimbali waliopita, wabunge, madiwani, wamenyang'anywa. Leo wanatupenyezea notes, mkaniongelee jambo hili. Chama cha Mapinduzi, nashukuru hata watangazaji hawa wenye gari la matangazo wametii, wamesikiliza, kwa sababu nao wanachajiwa kodi hapo, wametoa 50,000 ili waweze kutangaza matangazo haya. Chama hiki kimeharibika vibaya sana. Lazima Chama cha Mapinduzi kiondolewe madarakani, na huo ndio utakuwa usalama wetu. Kabla ya siku 62 za uchaguzi kutakuwa na kuandikisha daftari la mkazi. Maana yake hatutatumia vitambulisho vya mpiga kura. Watapita, watakuja watu watakaoletwa na mkurugenzi, ambao wakurugenzi wengi huwa wanatuma kuiba kura ili wakisaidie Chama cha Mapinduzi. Watapita hapa kuandikisha, wataandikisha orodha. Naomba niwaambie viongozi wa CHADEMA kila kitongoji, hakikisheni wanapoandika yale majina yakibandikwa, nenda mkasome nani ni mkazi wa eneo hili, nani sio mkazi wa eneo hili, kwa sababu watachukua ambao sio wakazi, mtapiga kura, mtarudi nyumbani, wataongeza idadi ya wapiga kura, watapiga kura ili kukipa Chama cha Mapinduzi. Kilipu hizi ni zenu zote ambazo huwa mnajadili na shetani kuzimu, Mungu ataziweka peupe. Lazima tuwashughulikie kwa gharama yoyote.
Selemani Mgala ndiye katibu mwenezi wa CHADEMA jimbo la Vwawa anasema CHADEMA ina hoja lukuki za kuendelea kuwaelimisha wananchi kuwa CCM haifai kwani imeshindwa kuwaletea maendeleo watu wake.
Tuna mambo mengi ya kuelezea, kwa sababu nakumbuka wakati tumeshika mamlaka ya mji tulifanya vitu vingi sana. Wakati tunaingia madarakani kushika mamlaka ya mji wa Vwawa, tuliwaahidi vitu vingi sana wananchi wa Vwawa. Tukawaambia hivi, tukishika mamlaka ya mji tutakuwa na vitu vingi vya kufanya, kwa mojawapo kutafuta gari aidha trekta la kubeba takataka za mamlaka ya mji wa Vwawa. Na ndipo tulifanikisha tukiwa chini ya mamlaka ya mji wa Vwawa. Lakini sasa tuna mambo mengi ya kusema. Wameshika kuanzia mamlaka ya mji wenyewe na halmashauri wao wenyewe, hakuna cha trekta, Hakuna cha gari kubeba takataka, matakataka yamejaa katika mitaa, mji wa kiujumla. Barabara zina mashimo chungu mzima. Kwa watu mambo mengi ya kuzungumzia kwa sababu wameshindwa kazi kiujumla, hususan kuanzia mbunge mpaka halmashauri mpaka mamlaka ya mji wameshindwa kazi. Tunayo mambo mengi ya kuelezea wananchi. Vwawa sio Vwawa kama ile ambayo ilikuwa sio kwamba maana Vwawa imezaa Tunduma, imezaa Momba, imezaa Mbozi, lakini ukienda katika majimbo hayo wenzetu kuna tofauti mkubwa. Ukienda Tunduma barabara zinapitika, maji yapo, magari ya kubeba takataka yapo. Ukienda Mbozi nayo hivyo hivyo, lakini jimbo la Vwawa ambalo limezaa majimbo yote hayo liko chini kuliko.
Viongozi, wanachama, wafuasi na wapenzi wa chama hicho katika jimbo la Vwawa mkoani Songwe wanasema wamejipanga ipasavyo kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mimi ni mwenyekiti wa kata ya Ichenjezya Chadema, kwa majina naitwa Tomu Elieza Bugari, kwa majina ya kisiasa naitwa Tomu wa Tomu. Sisi kama Chadema tumejipanga. Kujipanga kwetu ni kuhakikisha kupata wanachadema, kupata viongozi wanaogombea ambao wanaokubalika. Na uwezo huo tunao kwa sababu hata awali kwenye uchaguzi wa kwanza tulishawahi ongoza viti vyote ndani ya kata yetu ya Ichenjezya, na kazi walioifanya ilikuwa na muonekano. Kwa hiyo wananchi wana imani na Chadema kwamba muda wote tukiwaweka viongozi wetu wa Chadema watawachagua wao.
Naitwa Irene Felicia Nichenza, ni mjumbe kamati tendaji ya jimbo. Tumekuwa kwenye mkutano wa leo kata ya Ichenjezya kwa ajili ya kuhamasisha watu na wanachama wengi kujitokeza katika kupata viongozi wa vitongoji. Tumefika mahali hapa ili kuwapa hamasa watu wasiogope, wawe huru. Pia nimekuwa hapa kwa ajili ya kuhamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kugombea nafasi hizo, kwa sababu wanawake tunaweza.
Kwa majina naitwa Furahisha Siwimba. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na nimejiandaa vema kwa huu uchaguzi utakao kuja wa serikali za mitaa. Lazima tuhakikishe hiki chama tung'oa madarakani cha Mapinduzi, ila tupate kuendeleza hiki chama cha Chadema. Tunahangaika mambo ya umeme wanatukatia ovyo, ushuru, hatuna amani, tunaishi kama sio nchi yetu ya Tanzania.
Huu ni mwendelezo wa mikutano ya hadhara ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Vwawa mkoani Songwe, ambapo dhamira ya Chadema katika jimbo hilo ni kutembelea kata na vijiji mbalimbali katika jimbo hilo, kuendelea kuelimisha wananchi kushiriki, kujiandikisha ama kuhuisha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kupata haki ya kuchagua viongozi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwakani 2025 kote Tanzania, ambapo Chadema inaendelea kunadi sera zake kwa wananchi na kuwaomba wananchi kuichagua Chadema kwenye chaguzi zijazo, ati ili kuunda serikali imara, chama hicho kikikosoa uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Chama cha Mapinduzi CCM na uongozi mzima wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Nikiarifu kutoka hapa Vwawa mkoani Songwe, mimi ni Josias Nkala.